Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele mpaka leo kufika hai. Watu wote wa stesheni pamoja na nyinyi wenzetu. Lete kaifa.
Umeona lakini jana
Kuona nini?
walichokifanya.
Niliongea mapema kabisa baada ya mechi ya Kagera na Yanga. Sawa, nilivyotoka nje mliniuliza unaionaje mechi ya Tabora na Simba? Nikakwambia naiona mechi ya Tabora na Simba imeisha. Hao mkumbuki?
Mechi ya Tabora
Na Simba ishaisha.
Iliisha kivipi
Kwa sababu mpaka sasa hivi Lage 3 sawa, Ismail bila. Mpaka sasa hivi Lage 3 Ismail bila. Sasa ulitegemea nini?
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Sijawahi kuona kiongozi yoyote anayeiongoza timu fulani baada ya timu yake kufungwa anasema mimi timu fulani zidi ya Lage peke yake jana. Kwa hiyo ilionyesha kabisa kitu gani kinachofanyika. Na ndio maana mimi nilikwambia kabisa hiyo mechi sitoitizama na wala sitoifuatilia. Unakumbuka nilikwambia mapema hiyo mechi ishaisha. Sisi Simba pointi yetu moja tunaenda kumsimamisha wenyewe.
Mfupa uliomshinda Yanga, mfupa ukamshinda Azam, mfupa huo huo amekuja kuutafuna Simba Sports Club. Lihali katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam ziko timu nne zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Yanga alishindwa kumfunga klabu ya soka ya Tabora United. KMC alishindwa kumfunga Tabora United. Azam FC alishindwa kumfunga Tabora United. Mnyama Simba Lunyasi angeshindwa naye ingekuwa ni ajabu kweli kweli.
Hiyo no comment. Hiyo no comment.
Lakini amewasaidia.
Hajatusaidia sisi. Simba kutusaidia sisi aje kutufunga. Kama kutusaidia sisi, kwa hiyo anafurahi sisi miaka yote tunavyomfunga.
Hao amewalipia.
Na kuuliza swali. Yaani wewe unaenda kumlipia adui yako? Una uwezo huo?
Kwani wewe na Simba ni maadui?
Kwa sababu Simba nimemfunga mara 4. Leo hii mnaongea Simba akaenda kumlipia Yanga kwa Tabora. Kwa nini huyo Simba asijilipie mwenyewe?
Baada ya mchezo nilisikia Ahmed akisema yoyote aliyemfunga wao wanaenda kulipiza kisasi. Kwa hiyo bado tena kwa Azam tena.
Sasa sisi tunamwambia yeye huyo alokuambia. Sisi tunamwambia yeye, sisi kisasi chetu tunampiga mtu mwenyewe. Na ndio maana tunakukaribisheni kwa wingi siku ya kina mama duniani. Siku ya kina mama duniani ndio sisi tunaenda kukaa juu ya kilele cha ligi hii. Na tunatoa onyo. Na tunatoa onyo kwa shirikisho la nchi hii. Na hii kapostini msiogope. Kama ukamatwa nitakamatwa mimi. Naongea mimi. Tunatoa onyo kwa shirikisho la nchi hii. Tunao ushahidi kuwa walifanya vikao Dubai. Sawa, tunao ushahidi. Sio za ndani, zinajulikana. Ndani ya Simba sisi tuna watu wetu. Na ndio maana tunakwambia tuna password zetu sisi. Sawa? Shirikisho watu watano walisafirishwa hapa kwenda Dubai. Na ndio maana marefa wanachezesha hivi.
Kwa sababu alivyokuwa anachezesha hivi,
Kwa sababu mechi zote za Simba wanachezesha wao. Marefa wabadilishwi, kuna marefa wanne. Tokea ligi ianze ndio hao wanachezesha mechi za Simba, hawabadilishwi. Tunawaambia hivi wanavyochezesha kwenye timu nyingine, siku ya mechi ya Simba na Yanga kama atachezesha hivi, tutaishi nao mtaani. Tutaishi nao mtaani.
Mbona kama kauli yako tata NASSORO?
Sio tata. Tumesemaje? Kila timu imesajili.
Lakini si ubora pia unaonekana uwanjani.
Kila timu imesajili. Hakuna ubora. Tabora akicheza rafu refa anapuliza filimbi, Simba akicheza rafu refa anakuambia twenzetu. Hiyo haipo.
Mbona Simba amenyimwa penalti?
Na zinaonekana.
Mbona Simba amenyimwa?
Mbona useme kagawa penalti ya utata? Mbona usemi hilo? Mbona usemi nani Tabora kila akienda offside? Mbona uongei kuona?
Kumbe wewe mpira umeuangalia.
Hauna.
Mpira umeangalia kumbe NASSORO. Sasa niambia uangalie wewe.
Nauliza maswali polisi. Nilionaje?
Mara kwanza ulisema.
Sasa tunawaambia pesa za Dubai zisije kuzipotosha ligi yetu. Tunataka ligi icheze, kila mtu kasajili. Tunataka marefa wasipande ndege moja na timu zinaenda kucheza mikoani.
Yaani kuna watu wanapanda.
Mechi ya Simba na Tabora, refa aliochezesha jana akapanda ndege moja na Simba. Tunajua.
NASSORO.
Tunajua. Kapanda refa, kapanda na msemaji wa Tabora. Unategemea nini?
Unakataa hilo hujui?
Sasa wewe msemaji anafanya nini?
Si mlikuwepo airport au hamjui?
Unasemaje wewe msemaji?
Fungu zilishatoka kwenye ndege. Sasa unafikiri kuna mechi tena? Yaani msemaji kaja kuchukua fungu, timu inasubiri Tabora.
Ahmed, lakini si aliuliza?
Hatuwezi kuwa nafasi ya nne hivi.
Ahmed si aliuliza lakini
Hatuwezi kuwa nafasi ya nne hivi. Kama tunataka kweli kuwa nafasi, tucheze mpira. Watu walitamba hapa wamesajili. Sasa kama umesajili, mpira uchezwe.
kwani hawachezi mpira?
Marefa atoe mahaba. Tunaongea tena mahaba sio kwa Yanga hata kwa Simba. Si ushanielewa? Haya mahaba wasiangalie kwa Yanga hata kwa Simba. Wachezeshe mpira. Watu waone wapi kuna vuja.
Ila NASSORO, mbona unaliangalia kwa upande wa Simba? Kwa upande wa Yanga goli la Ibrahim Bacca kulizungumza hili.
Lini?
Aliloshika lile goli la Ibrahim Bacca
Goli la nani? Umeona goli la Ibrahim Bacca, nikukumbushe. Penati Simba mpaka sasa hivi ya jana wamepiga penati 11.
ni
Umewahi kuiona dunia gani?
miongoni mwa matukio ndani ya dakika 9.
Nakuuliza, umeona dunia gani? Penati nyingi za utata. Mbona usemi nani yule ya Mashujaa na Shabalala? Penati ya utata? Unaongea nani Bacca tu? Ukisema tuongeza utata za Simba, 99% penati zote za utata.
Kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu bwana.
Sisi tuna wachezaji, sisi tuna wachezaji wa quality.
Naona mnapasuka.
Tunataka timu yoyote ile ichezeshwe mpira fair play, uchezeshwe mpira. Sisi hatutaki tubebwe. Sisi tunataka pichi iongee. Na sio iongee kwa Yanga. Kila timu tunataka pichi iongee. Marefa atoe mahaba. Wachezeshe mpira.
Uliza swali dogo.
Uliza.
Kadi ya kwanza kabla ya goli kufungwa ilikuwa ni kadi ya rali ya mchezo dhidi ya Kagera.
Kadi ya nani? Kagera nani? Kuna kadi nyekundu?
Kadi ya kwanza ya njano. Mwalimu alionekana kama mwamuzi alionekana kama anataka kuwapoteza mchezoni.
Si kweli hilo. Kagera walicheza na alikuwa anakwenda hakuna offside. Hawapuliziwi offside hata nini. Na wewe Yanga alikuwa anashambulia. Jana tulikuwa tunaona kila akienda Tabora offside. Kairudia mechi. Sikuwa tunatizama, kairudia mechi. Watoto walitolewa kwenye mchezo mpaka wametoka. Wamefungwa kwa kulazimishwa. Mpira si tumeona?
Au NASSORO baada ya
Kuna mtu hajaona? Na ndio maana uwanja wa KMC mlivyoniuliza nilikwambieni hakuna mechi.
Wewe mpira umeonaje na ulisema hujasikia?
Unakumbuka nilikwambia hakuna mechi?
kuambia
Na kweli imekuja kuthibitisha hakuna mechi. Baada ya mechi kuisha, kiongozi wa Tabora anaongea mimi Simba.
Kiongozi wa Tabora ni nani?
Lage, umjui? Hakuongea jana. Sasa unaona kuna mechi hapa imechezwa? Si ushahidi vipo, vyombo si vipo, kaongea. Uliwahi kuiona timu inacheza na Yanga kuna kiongozi wa timu pinzani akaongea mimi Yanga? Nitajie.
Leo kumbe inawauma
Au naonea donge NASSORO Simba Sports
Nani? Kuwaonea donge nini?
kwa mpira huu.
kuwafunga.
Mimi Simba siwaonei donge kwa sababu mimi najua pointi tatu zangu za ushindi anazo yeye. Iwe mvua, iwe jua. Na sisi kama hatujawafunga Simba tunajua wakicheza na sisi wana mchezo wa kujiweka wenyewe. Kama hawajajiweka wenyewe Simba hawajisikii raha.
Wanakuambia huu ndo ubwela wanaoanza kuutumia. Ubaya walishama.
Ubwela kwa wengine sio kwa Yanga. Kwa Yanga, Yanga akishindwa kufunga Simba anajiweka mwenyewe. Haujaona kajiweka mwenyewe? Na Simba kama hajajiweka mwenyewe hajisikii raha.
Simba
Kama hajajiweka hajisikii raha.
Ulikaa kileleni kwa muda, ukasikia baridi, ukashushwa. Jana mwenye nafasi yake amerudi kileleni, Simba Sports, Ahmed Ally akitamba.
Hili swala nililijibu tokea juzi. Nilikuambia mechi ya Yanga na Kagera mimi sihesabu naenda kuongoza ligi. Unakumbuka nilikuambia mechi naenda kuongoza ligi mimi, mechi na Simba ndio mechi naenda kuongoza ligi na ndio mechi naenda kutangaza ubingwa. Mechi za kufungwa Yanga Afrika ndani ya ligi hii zishaisha.
hujaenda kwa Tabora bado.
Iwe Tabora, iwe nani?
Hujamfuata Azam nyumbani kwake.
Nani?
Pale pale.
Azamu mimi na yeye anajua mwenyewe. Ile kashinda mechi inakuja, utakuja kuzungumza.
Pale pale mnarudi.
Na pale pale sisi tushai kushinda mara, sisi na Azam mara nyingi tumeshinda sisi kuliko Azam pale pale Chamanzi.
Sasa mfupa kumbe ulikushindwa vipi?
Hiyo ni mechi tu. Na kipindi kile wachezaji wetu si hawakuwa sawa.
Kumbe ni mechi tu.
Hii tunaiongea timu ipo kwenye quality ya hali ya juu. Timu inataka kwenda kuchukua ubingwa. Ikifikiaga muda kama huu, hakuna mtu akwenda kumzuia Yanga kuchukua ubingwa.
Lakini mwalimu naye pia anazungumza, Richard Tausi, Simba na Yanga anaziona alama 6 kabisa.
Kama anaziona mwache azione, tukisha kuja kukutana atatuambia. Wewe ukiniambia Tausi anaziona alama 6 kwa Yanga na Simba, sisi tunajua kwa Simba anaenda kupewa, si wale wale.
Kwa Simba?
Kwa Simba na Azam ni wale wale kama Tabora na Simba. Ni wale wale.
Nyinyi mliungana?
Hebu fafanua kidogo.
Nakwambia hajawahi kuungana Tabora nani Azam mpaka kaburini.
Mliungana Azam na Yanga.
Haijawahi kuungana Azam na Yanga hata siku moja. Na wakati sisi tunajua Simba na Yanga, Simba na Azam mtu na shangazi yake tunaweza kuungana? Katika mechi 20 Simba na Azam, Azam kashinda mechi 2 na watu wanafungwa wanafurahi. Hapo wanasema sisi tuangalie Azam waende kumfunga Simba. Sisi Simba tunaenda kumfunga wenyewe. Na kama Simba wao wanaweza waseme si Yanga tunaenda kumfunga wenyewe kama tunavyoongea sisi.
La mwisho nikimalizia, kama ikatokea Simba akapata sare ama akawafunga, mtajisikiaje?
Mara ya mwisho Simba na Yanga kupata sare ilikuwa lini? Mpaka nani anaenda kupata sare? Nikumbushe. Maana mimi sikumbuki.
Sasa Simba hilo ameanza kuinject ubwe.
Wewe unaambiaje kama atapata sare? Mara ya mwisho lini alipata sare?
Sasa Simba anataka ubingwa. Simba anapoamua jambo, Simba anapoamua jambo lake kuna kumzuia katika ardhi
Kwani kipindi zote hizo alikuwa hataki ubingwa? Kwani timu zote anapofungwa alikuwa hazuiliwi? Tuliwapiga goli 5 wakasema kuna maduka. Tuliwapiga goli 2 wakasema wana maduka, wakaja kusajili watu wote wapya pamoja na kocha. Kapigwa ya kwanza, kapigwa ya pili. Naye duka. Naye duka. Hii ndio Yanga.
hii
Kuna lingine kawaambia shirikisho, kama kuna shida wao na Khalid Aucho wazungumze.
kama
Kuna shida wao na Khalid Aucho wazungumze.
kwani
Hakuna siku ya mechi na Kagera mchezaji wa Yanga aliocheza vizuri kama Khalid Aucho. Unalikubali unalikataa?
wewe ndio umeona hiyo.
Sio mimi. Kaangalia ile klipu, kaangalia ile klipu.
Kila mmoja sina mtazamo wake.
Sisi watu wa Yanga tunapenda ni ukweli na uwazi, hata kama wenyewe kwa wenyewe. Si ushaelewa? Mechi ya Kagera walivyokuwa wanaanza kutangaza mchezaji bora wa leo, mechi jezi namba fulani, uwanja mzima walisema Khalid Aucho.
Yaani kupewa max vibaya.
Sio vibaya, ila siku ile Khalid ndo kacheza vizuri. Ila Khalid nchi hii tokea aje hacheze anavyocheza apewi tunzo. Na kama umeona kuna hata akaitwa mchezaji wa wiki nakupa hela.
Kwani kila mmoja sina mtazamo wake lakini.
Sio mtazamo. Khalid ana shida, TFF ana shida na Khalid kwa sababu alibania watu wasiende kwenye fekoni. Kwa hiyo kisasi wanamrudishia mpaka leo. Mpira hauna kisasi. Mpira mpe mtu anaojua. Tunawaambia watoe madudu madudu. Ligi yetu inatizamwa na watu wengi.
Namba 4 kwa ubora.
Ligi yetu inatizamwa na watu wengi. Haya mambo ya kizamani zamani waachane nayo. Kila sehemu waende fair.
Bwana NASSORO, niweke nukta hapa na tutaendelea siku nyingine.
Weka nukta. Tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika hili hapa, napenda sana kuwaambia, sisi hatutaki shabiki asokuja uwanjani mradi kupiga kelele, na hatumuhitaji mwanachama mwenye kadi bila kulipia sawa sawa na mzigo wa mwizi. Kama mwanachama wa Yanga tukutambue, kalipie kadi, njoo uwanjani. Si hatuwahitaji makocha kipindi hichi. Asanteni.
Shukrani.